Useme basi.
Mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Kupambana na Ugonjwa Ukimwi NACC, Bwana John Kimigwi anasema kwamba serikali imepania na iko na mpango na iko tayari kuweza kuwapa wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo mipira ya kondom.
Mm. Na. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mm. So secondary na universities.
Yes, kuanzia miaka 15 hadi miaka 24.
Mm.
Hii itakuwa ni njia mojawapo ya kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu takwimu zinasema kwamba asilimia 43 ya wale ambao wanaambukizwa ugonjwa wa ukimwi ni vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi miaka 24.
All right. Mm. Naam. Okay.
Sasa Bwana John kuonekana na hili, anasema kwamba serikali sasa hivi iende kila shule, kila kaunti, kila sub county, kila wodi, kama kuna mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa sekondari, waweze kupewa mipira ya kondom.
Naam. Naam. Mm. Mhm. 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 Naam. All right. Tatizo lako nini hapo?
Sina tatizo, lakini niko na tashwishi.
Okay. Mhm.
Tashwishi yangu inakuja hivi: kumpatia mwanafunzi wa sekondari kondom, kumpatia mwanafunzi wa university kondom, kweli hiyo ndiyo njia mwafaka ya kumalizana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi?
Mm. Mhm. Mm.
Kweli kweli hakuna njia nyingine ambayo serikali ingeamua kwamba hii ndiyo njia mwafaka ama hii ndiyo njia ambayo sisi kama serikali tutafanya kumaliza maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni kumpatia mwanafunzi kondom?
Mhm. Kama wewe ungekuwa umepewa uwezo wa kutoa maoni yako tu kama Mkenya, unaonelea vipi?
Naam, naam, naam. Civil education hiyo tu.
Civil education.
Yule mwanafunzi ambaye yuko sekondari, yule mwanafunzi ambaye yuko chuo, aweze kujua maambukizi ya HIV yanakuja kwa njia hii, njia hii, njia hii, njia hii.
Naam. Mm. Okay.
Na wewe ukijihusisha na mapenzi ya kiholelaholela, ngono ya kiholelaholela, utaambukizwa virusi vya ukimwi.
Mm.
Wewe ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi, utaambukizwa.
Mhm.
Hii ndiyo athari, hizi ndizo njia za kujikinga. Unapopatikana umeambukizwa hivi hivi ndio unafaa kuishi.
Mhm.
Si kumpatia mtoto wa miaka 15 na miaka 24 kondom. Hiyo ni kumwambia nenda ukafanye,
Si wanafanya tu hata bila kujua.
basi wache wafanye.
Okay. 13 zikiwa zimekatika, maoni yako ni yapi?
Na hiyo nimezungumza kama Kaka Zema.
Kama ni sawa vile walivyoamua kuwapa watoto ambao wako sekondari na vyuo vikuu kupelekewa condoms door to door, kila shule watembee kwenye kila shule wahakikishe kwamba kila mtoto ana pakiti yake, kwamba kila mtoto amepewa stakabadhi zake, kwamba yuko set, kama ni wa kike wa kiume wote ni sawa.
Ndiyo. Naam. Mimi kama Zema nasema si sawa.
Alright. 0700 936,000, 0733 936.